Yaliyotikisa bungeni leo,
Timu ya Simba iliifunga timu ya Nyasa Big Bullets nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 4-0, huku timu ya Yanga ikiichabanga timu ya Zalan nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 9-0. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika,
ikiwa bunge limeahirishwa hadi Novemba 1, 2022. Kabla ya hoja ya kuliahirisha bunge iliyotolewa na waziri mkuu kama ilivyoada katika shughuli za bunge leo Septemba 23, 2022 likianza kwa kipindi cha maswali na majibu, ambapo katika kipindi hicho waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akalazimika kujibu upya maswali ya mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina baada ya hapo jana spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kutoa maagizo kuwa swali hilo lijibiwe kama inavyotakiwa.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haina kesi 1097 za kodi za muda mrefu zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 ambazo hazijaamuliwa. Aidha, hadi Agosti 2022 kulikuwa na mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa na jumla ya shilingi trilioni 4.2 na dola za Kimarekani milioni 3,480,867.96 katika bodi ya rufaa za kodi na baraza la rufaa za kodi. Hivyo kwa sasa taasisi za rufaa za kodi zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na mashauri mapya yanayoendelea kusajiliwa. Vile vile, kwa nyakati tofauti idadi ya mashauri ya kodi hupungua au kuongezeka kulingana na kasi ya usikilizwaji pamoja na usajili.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2019 2020 na mwaka 2020 2021, kesi hizo nilizozitaja zimesajiliwa katika mabaraza yetu, Baraza la Rufani za Kodi yani TRAT na baraza la na Bodi ya Rufani za Kodi yani TRAB. Zilisajiliwa kesi hizi zenye thamani ya trilioni 360. Na hivyo kama majibu ya serikali kwamba hakuna kesi ya trilioni 360, wakati kwa mujibu wa taarifa ya CAG hizi kesi zilikuwa zimesajiliwa na mabaraza haya. Hizi kesi ziko wapi? Lakini swali la pili, zipo taarifa za uhakika kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali iliamua kupokea bilioni 700 kupitia katika hizo kesi za trilioni 360, na katika kipindi cha Disemba 2021 na Februari 2022 serikali ilipokea fedha hizo na kuzifuta kesi zenye thamani ya trilioni 360. Kwa nini serikali iliamua kupokea fedha bilioni 700 badala ya shilingi trilioni 360 kama madai halali ya nchi?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake aliyoyaleta. Lakini naomba Mheshimiwa Spika niweke kumbukumbu sawa. Jambo hili hata jana nimeona limejadiliwa kwa kirefu sana na nitakuomba unipe dakika ili niweze kuliweka sawa. Jambo hili liko namna hii. Ni kweli anachosema taarifa ya CAG ya mwaka 2019 ilisema hivyo. Na taarifa ya CAG ya mwaka 2019 maana yake ni ukaguzi wa vitabu vya mwaka 2018, mwaka unaofuatia nyuma yake. Lakini kilichofanyika ni kipi? Mheshimiwa Spika, baada ya mzozo kujitokeza kati ya Acacia pamoja na serikali, Acacia aliuza jambo lile kwa Barrick tangu mwaka 2020. Kama lilishafungwa tangu mwaka 2020, kilichofuatia 2021 tulipokea gawio, 2022 tumepokea gawio. Na dola milioni 300 ambazo ndo kama bilioni 700 ilikuwa sehemu ya makubaliano kwenye mjadala uliofanyika na sherehe ile ilifanyika Ikulu mbele ya Rais Magufuli.
Mbunge wa viti maalum Dr. Christine Ishengoma akauliza serikali, je, ni lini treni ya mwendokasi SGR itaanza kufanya kazi? Swali lililojibiwa na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ishengoma, mbunge viti maalum mkoa wa Morogoro kama ifuatavyo. Matarajio yetu ilikuwa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 tutegemea ingeanza mwezi huu wa 9 kama ambavyo tulijibu hapo awali bunge la bajeti, lakini kutokana na changamoto mbalimbali.
Ukafika wakati wa kuliahirisha bunge, na hapa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatoa hotuba ya kuliahirisha bunge hadi Novemba 1, 2022.
Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya usalama vimeendelea kusimamia hali ya usalama wa raia na mali zao. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepitia matukio kadhaa yaliyohusisha uhalifu na ajali barabarani yaliyosababisha vifo na majeruhi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa jamii, viongozi wa dini na Watanzania kuungana kwa pamoja kukemea, kufichua na kudhibiti matukio yote yanayoashiria kuondoa amani na utulivu wa nchi yetu. Aidha, nisisitize madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, hususani magari ya abiria, kutambua dhamana walionayo katika kulinda usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara ili kuepusha ajali za mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nilielekeze sasa Jeshi la Polisi kuhakikisha kwamba linafuatilia matukio ya uhalifu kwa ukaribu zaidi na ajali za barabarani na kuyadhibiti kwa kushirikiana na jamii. Hivyo, elimu iendelee kutolewa na njia mbalimbali za ulinzi shirikishi katika kufichua uhalifu zitumike na ziimarishwe. Aidha, Jeshi la Polisi liendelee kuboresha mikakati yake ya kukabiliana na wimbi hili la uhalifu na ajali za barabarani. Vile vile naiagiza Wizara ya Mifugo na Uvuvi iendelee kutumia eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga kuwa ni eneo la mfano kwa ufugaji wa kisasa na wenye tija hapa nchini ili wafugaji nchini wapate kujifunza kutoka eneo hilo. Sekta ya elimu, maandalizi ya mitihani ya kitaifa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2022, wanafunzi wapatao milioni 1.7 wa darasa la 4, wanafunzi milioni 1.3 wa darasa la 7, 688,000 wa kidato cha pili na wanafunzi 537,000 wa kidato cha 4 wanatarajiwa kufanya mitihani yao kuanzia sasa mpaka mwezi Novemba. Maandalizi ya mitihani hiyo yanaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwaelekeza watendaji wote wa elimu wakiwemo maafisa elimu wa mikoa, halmashauri, wakuu wa shule, walimu na vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika katika utaratibu wa ufanyikaji wa mitihani hiyo ili kuzingatia sheria na taratibu za uendeshaji na usimamizi wa mitihani. Aidha, nitoe wito kwa wanafunzi kujiandaa kikamilifu na tunaendelea kuwaombea kila mmoja aweze kufanya mtihani wake na kuendelea kuwa na nidhamu wakati wote wa utendaji wa mitihani. Ada za mitihani zilizofutwa. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inaitaka serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanakamilisha mzunguko wa elimu na mafunzo katika ngazi husika kwa kuondoa vikwazo vitakavyosababisha wanafunzi kushindwa kukamilisha mzunguko wa elimu vikiwemo ada, michango na changamoto zinazotokana na mahitaji maalum kwa baadhi ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuondoa vikwazo vya ada na michango mbalimbali, ambapo hivi karibuni ameridhia kufutwa kwa ada ya shilingi 50,000 kwa kila mtahiniwa wa kidato cha sita kwa shule za sekondari zinazomilikiwa na serikali. Lengo la kufutwa kwa ada hiyo ni kuendeleza dhamira yake ya kuwapunguzia wazazi mzigo wa gharama za kuendesha elimu. Sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 1 Novemba 2022 saa 3 kamili asubuhi tutakapokutana tena katika ukumbi huu jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na karibia bunge zima. Wale waliokaa ni kwamba hawataki kutoka hapa Dodoma. Waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Sasa nitawahoji kwa mujibu wa taratibu zetu.
Wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuahirisha bunge mpaka tarehe 1 Novemba 2022 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda.
Spika Dr. Tulia analiahirisha bunge na kuashiria kutamatika kwa mkutano wa 8 ulioanza mnamo Septemba 13, 2022 ukiwa na vikao 9 pekee, huku bunge likijadili na kupitisha masuala mbalimbali kwa mustakabali wa taifa.
Ninawatakia kila laheri waheshimiwa wabunge, safari zenu za kwenda, wengine baadhi yenu wanaenda kwenye ziara fupi, lakini wengine wanaelekea majimboni. Nawatakia kila laheri na tuonane tarehe ambayo ameitaja Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pengine mapema kabla ya hapo. Waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 1 Novemba 2022 saa 3 kamili asubuhi.
Lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo nasi tunafika tamati ya kutazama yaliyotikisa bungeni. Tutaendelea kukutana hapa hapa kwa simulizi na makala mbalimbali. Tukutane tena Novemba 1, 2022 kwa ajili ya kutazama yaliyotikisa bungeni. Katika safari ya kukuletea yaliyotikisa bungeni katika bunge la 12 mkutano huu wa 8, langu jina Debora Munisi, kwa ushirikiano mzuri na Emmanuel Charles. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV.